Harmonize alimpigia simu Nabii GeorDavie na kumwambia asivunjike moyo. Hii ni baada ya tukio la msanii wa Injili Goodluck Gozbert kuchoma moto gari linalosemekana alipewa na Nabii GeorDavie. Wasanii wengi wamejitokeza na kunyosha na kuonyesha kutofurahishwa na jambo lile, lakini pia wasanii wengine wakatupa ndoano zao kwa Nabii GeorDavie ili nao wanunuliwe magari. Wasanii hao ni kama Harmonize, Masanja na wengine. Sasa kanisani, msaidizi wa nabii amefunguka baada ya watu maarufu waliompigia simu Nabii GeorDavie, watu wakiwemo Masanja Mkandamizaji, Mwijaku na msanii Harmonize ambaye yeye alimpigia simu na kumwambia asivunjike moyo. Hatujui na mengine yapi alimwambia, lakini wasanii hao wamejitokeza kwa wakati tofauti tofauti. Kwanza Mwijaku anadai kwamba kuchoma gari amekosea, ilitakiwa awape watoto yatima au wale ambao hawajiwezi ili waweze kusaidia kwenye safari tofauti tofauti. Lakini kwa upande wake wa Masanja Mkandamizaji anadai kwamba kama gari hilo liliweza kumletea madhara, kwamba baada ya kupewa gari hiyo alipoteza nyota yake, basi ampe yeye, kwa kuwa akimpa yeye nyota yake itabakia vile vile. Mbona yeye alishawahi kupewa, lakini nyota yake mpaka sasa inaendelea kuvuma. Lakini kwa upande wake Harmonize, yeye alimpigia simu wakaongea maneno machache tofauti na kudai kwamba asivunjike moyo na kama anataka kutoa magari basi aweze kutoa kwa wengine, huku Harmonize akiwa tayari ashawahi kuomba gari aina ya V8. Hii yote imekuja baada ya msanii wa Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari, ambapo kwa mujibu wa yeye anadai kwamba gari ambalo lilimpa bure basi ilimfanya akaweza kupoteza nyota yake, lakini pia akaweza kupotea kimziki na hivyo kumfanya asiweze kusikika tena wala kuendelea kuimba kwenye masuala ya Injili, na ndipo ambapo akaamua kuchukua uamuzi huo wa kuweza kuchoma hiyo gari, na mpaka sasa gari ikachomwa na watu wakatoa maoni tofauti tofauti, akiwemo Harmonize, lakini pia Masanja na Mwijaku.